Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Mizozo app kwenye Play Store. Ni Mizozo app. Hebu fungua Play Store. Yes, ikishafunguka hapo kwenye tafuta program hapo, hebu andika neno Mizozo. Unaona jinsi ninavyoandika na unaona hapo ninapoandika, na wewe andika hivyo hivyo, halafu uandike hapo hapo. Ukishaandika bonyeza huko chini kwenye tafuta. Yes, inatafuta. Hii kuna Mizozo app ni ya Bwana Mizozo. Kuna Bwana Mizozo mmoja tu. Hebu ingia kwenye app hiyo. Yes, namna hiyo. Install kwanza app hiyo. Ukishamaliza kuinstall, hebu kuipakua, fungua hiyo app. Yes, inafunguka. Yeah, my God, very good. Inafunguka. Ikishafunguka inakupatia mizozo ya maana, inakupatia mizozo iliyoandikwa kwa makini. Kuna mizozo mingi sana, tunaweka mizozo mingi mno. Huku hatuweki mizozo mingi sababu ya robot. Robot anafunga video zetu. Huku tunakupa mizozo kwa ufupi.
Ni Urusi, ni Niger, ni Urusi na Niger. Wakufunzi wa kijeshi wa Urusi wawasili nchini Niger. Wamewasili wakiwa na mfumo wa ulinzi wa anga. Mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi tayari umetua nchini Niger. Wakufunzi wa kijeshi na wafanyakazi kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi waliwasili Niger siku ya Jumatano. Habari hiyo ni kwa mujibu wa televisheni ya taifa ya nchi hiyo ya Niger RTN, ambayo imenukuliwa na shirika la habari la Uingereza Reuters. Hii inaashiria kuwa nchi hiyo ya Afrika Magharibi inajenga uhusiano zaidi wa karibu na Moscow, sawa na majirani zake wanaoongozwa na majeshi wa junta. Katika matangazo ya Alhamis, RTN ilionyesha picha ya ndege ya kijeshi ikishusha gia huku watu waliokuwa na uchovu wakisimama karibu nayo. Taarifa hiyo ilisema kuwa kutumwa kwa ujumbe huo wa Urusi kumefuatia makubaliano ya hivi karibuni kati ya serikali ya Niger na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kuongeza ushirikiano. Tuko hapa kutoa mafunzo kwa jeshi la Niger. Tuko hapa kuendeleza ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Niger, alisema mtu aliyekuwa amevalia sare za kijeshi. RTN ilisema kwamba mtu huyo alikuwa ni mmoja kati ya wakufunzi waliowasili nchini Niger kutoka Urusi. RTN pia ilisema Urusi imekubali kuweka mfumo wa kuzuia ndege nchini Niger. Anga letu sasa litalindwa vyema, mtangazaji wa RTN television ya Niger alisema. Hakukuwa na maoni ya mara moja kutoka kwa Urusi ambayo imekuwa ikitaka kuongeza ushawishi wake barani Afrika, ikijitangaza kama nchi rafiki isiyo na msingi wa kikoloni katika bara hilo. Kuwasili kwa wakufunzi wa Urusi kunafuatia uamuzi wa Niger katikati ya mwezi wa Machi, katikati ya mwezi wa tatu, kubatilisha makubaliano yake ya kijeshi na Marekani ambayo yalikuwa yamewaruhusu wafanyakazi wa Pentagon kufanya kazi katika ardhi yake nje ya vituo viwili, ikiwa ni pamoja na kambi ya ndege zisizo na rubani iliyojengwa kwa gharama ya zaidi ya dola milioni 100.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.